وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungaliko katika sehemu ya mwisho ya kitabu cha Ahkamul Janaiz, sehemu aliyoweka mwandishi Bid'ul Janaiz, mambo yaliyozuliwa katika suala la mazishi. Hiyo ndiyo mada na maudhui tunayokwenda nayo. Tuko katika sehemu at-ta'ziyatu, juu ya habari ya kwenda kumuazi mtu kwa jambo lake la msiba la kufiwa. Katika ukurasa tunakwenda nao nambari 257 tulifikia katika darasa iliyomalizika kwenye nukta nambari 123 katika jumla ya mambo 241 aliyokusanya Albani yaliyozuliwa. Tumewahi kuyazungumza mambo 122 na tutaondokea leo. Tumezungumza 123, tutaondokea hii leo nambari 124, as-subhatu lilmayit, kuleta tasbihi kwa ajili ya maiti. Hilo jambo vile vile limezuliwa. Wengine wanaita jina jingine badala ya subha, wanaita kuhalilia kwa mbwe. Kuna idadi ya tasbihi au kuna idadi ya dhikri la ilaha illa Allah, kuna idadi ya vitu kama hivyo vyatakiwa vikamilishwe kusema, na mtu mmoja hawezi peke yake. Utafuta watu kama 4, 5, 6 mpaka 10, 12, 15, 20, kila mmoja akakabidhiwa idadi ya tasbihi kadhaa, wewe utasoma kitu kadhaa ngapi, na mwingine anapewa idadi kadhaa. Hatimaye kuna itikadi ya kwamba zikikamilika hizo idadi ambazo wanazitaka, basi moja kwa moja maiti wao wanaitakidi wanamuondosha katika adhabu yoyote aliyokuwa nayo na anaingia peponi tu. Maana pepo imekuwa ni kitu cha upuuzi sana kiasi kama hicho. Anaweza kufanya mtu alitakalo hapa duniani katika uhai wake, alafu watu hawana wasiwasi, watakusanyika watu watamfanyia tahlili ya mbwe, watamfanyia tahlili. Hilo jambo uzushi wake umetajwa minhu katika kitabu hicho hicho tulichokitaja katika nukta nambari 123, yani kwenye kitabu As-Sunan. Imetajwa habari hii kwenye ukurasa nambari 63 mpaka nambari 65. Uzushi wake hakufanya mtume wa Mungu, hakufanya khalifa wa mtume.
Hakufanya sahaba yote habari hiyo, wala matabiina wala maimamu. Ni mambo ambayo yamezuliwa tu. Tasbihi ni ibada. Wasije wakasema watu kwamba amma hawa wamezidi, wanakataza kabisa mpaka kutaza tasbihi. Sasa mtu afanye nini? Tasbihi ni ibada. Aliyeamrishwa kumsabihi Mwenyezi Mungu ni kiumbe aliye hai, yeye mwenyewe, asingojee akafumba jicho akategemea kuna watu watamfanyia, na wafanye idadi wanazozitaka, hawawezi kumsaidia kabisa, wamsaidie. Kusoma Qur'ani asome mwenyewe Muislamu aliye hai, kwake ni ibada kubwa. Mpaka kuisikiliza vile vile ni ibada kubwa wakati inasomwa. Mwenyezi Mungu amesema, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu, na wakati isomwapo Qur'ani isikilizeni. Nani anaambiwa? Walio hai. Waliomo makaburini wanasikiliza kitu gani Qur'ani? Hakuna nafasi ya kusikiliza. Hata kama utakwenda kumsomea pale, hana nafasi ya kusikiliza Qur'ani. Wakati wake wa kusikiliza Qur'ani umekwisha malizika, na sasa alionayo ni mambo mengine, hana nafasi hiyo, na kwa hivyo hapati faida ya kisomo kile, hapati faida. Jengine katika nukta nambari 125, al-itaqatu lahu, hata asiwakomboe watumwa na uwezo walikuwa nao. Kisha ondoka duniani, anatokea mtu anamkomboa mtumwa, anamwacha huru, anasema hii ni kwa ajili ya fulani, thawabu zake hizi namba fulani. Ni jambo gumu sana hilo kwa mambo ya pato la akhira, kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya fulani, gumu sana. Masuala yote yaliyokwenda kwa mtume kuhusu habari ya kufanyiwa na kufanyiwa, wamekwenda watoto wao kuwaulizia wazee wao. Ndivyo masuala mtume akajibu fanya. Ima itakuwa ni deni la nadhiri, mzee wake mtu alinadhiria kuwa atafanya kitu kadhaa kadhaa, na mpaka kafa hakufanya, lile linakuwa ni deni. Masuala yote yaliyokwenda kwa mtume yamekuwa namna kama hiyo, kwa njia ya nadhiri. Hayakwenda kwamba mtu apoteke hapa au awache kibunda kizuri cha pesa halafu watu wafanyie kitu kwa ajili yake, abadan. Pato la akhira halikuwa kwa namna kama hiyo, limewekwa mtu ahangaike, ataabike, aonekane hasa dunia iko mikononi mwake, haimo kwenye moyo wake, kama tulivyosema katika darasa ya jana. Aonekane mtu anampenda Mwenyezi Mungu zaidi yeye mwenyewe. Kama ana mali, basi mali haikukaa kwenye moyo wake, imekaa mikononi na anaisarifu kufuatia amri za Mwenyezi Mungu zilivyo, hapo itampatia faida mali. Lakini yeye afanye atakavyo hapa, na akiambiwa na watu, bwana wewe, si ungekwenda kuhiji basi japo kwa mara moja, pengine jawabu zake za ufidhuli, mimi bado kijana, siwezi kuhiji sasa hivi, maana mambo bado sijaweza kuyawacha, hata nikiji kazi ya bure. Au niombeeni kwa Mwenyezi Mungu, niombeeni dua jamaa. Haijambo kama atasema hivyo kidogo, lakini kama itakuwa haiko kwenye stihizai ndo atasalimika. Huenda akawa kwenye stihizai. Na mwingine anasema mimi sijaitwa bado, nikiitwa nitakwenda, kisijaitwa mpaka niitwe. Anataka binadamu mwenye imani kamili aitwe vipi? Na kitabu cha Mungu kipo. Nabii Ibrahim anaambiwa na Mola wake, waadhin fi nnasi bilhajj, tangaza Ibrahim kwa watu ibada ya hija. Atamsikia nani? Mimi niko hapa, sauti yangu. Wewe tangaza tu, sema tu. Jambo la kufikisha habari hiyo ni kazi yangu mimi mwenyewe, na kuahidi kwamba yaatuka, watakufuata katika tangazo hilo, rijalan, Kuanzia wale wendao kwa miguu kama wanakaa kwenye maeneo ya karibu. Wa ala kulli dhamirin, na atakufata kwenye tangazo hilo juu ya kila kinyama kibovu kimekonda, lakini atafanya juhudi afike hapa. Shida na tabu na mashaka atafika hapa. Yatina, watakuja walimwengu, min kulli fajjin amik, kutoka kwenye kila pembe ya dunia iliyo mbali. Naona watu hao wamefuata amri ya Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim chaambiwa na Mola wake waite watangazie, unasema sijaitwa, wataka uitwe vipi? Na Mwenyezi Mungu anasema katika ibada hiyo mwenye uwezo wa man kafara, hakuna neno alilotumia isipokuwa na aliyekanusha, aliyekufuru wito huo.
Mwenyezi Mungu Muislamu yoyote kushirikiana na watu wabaya.
Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi Mwenyezi Mungu yeye ni mkwasi kutokana na kuwahitajia viumbe.
Faqala.
Basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hawahitajii, anaabudiwa na wengi sana. Wakikataa baadhi ya watu, basi hasara itakuwa kwa wao. Kwa hivyo jambo la kumwacha huru mtumwa kwa ajili ya mtu ni kitu mushkili kikubwa sana, kwamba atapata pato yeye, tabu sana. Labda awe mwanawe, na akiwa mwanawe hakuna jambo linalokataliwa kwamba kila wema anaofanya mtoto mzee wake ana sehemu maalum anapata, kwa kuwa ni mtoto wake, kamwedilisha, kamfanyia bidii, kamsomesha, kampeleka chuoni, kampeleka mahala maheri. Sasa kipato kile anapata na yeye vile vile, ikiwa atamwombea dua huyo mtoto au hamwombei dua, lakini kila wema anaofanya ana sehemu yake mzee. Ama kwa Waislamu wengine, lao wao lililobaki kwa waliokufa ni kuwaombea dua. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hakadha. Na hiyo dua wanapoifanya ni sehemu yao ya ibada tangu walipokuwa hai wao na watu wengine. Basi kule kuombea na dua Waislamu ni ibada kwao, ni moja katika njia ya tawassul. Kuzipata kheri za Mwenyezi Mungu ni kuombea na dua, na ndiyo maana ikawa njia hiyo sahihi, kwa sababu ni ibada kwa muombaji dua. Na kila anapomwombea mwenzake tangu yuko hai bidhahari ghaibi, basi inakuwa kukubaliwa kwake ndiyo kwa wepesi zaidi. Na hata huyo maiti aliyoko huko anaombewa na watu, hata mwenyewe hana habari, basi inakuwa inakubaliwa zaidi. Dua kitu kingine kabisa. Habari ya kumwachilia huru mtumwa kwa ajili yake, uzushi wake jambo hili umeelezwa minhu katika kitabu hicho hicho As-Sunani, na chini ameweka maelezo Albani akasema huyo mwandikaji wa kitabu As-Sunani waqala, na akasema wa hadithu, na kuna hadithi isemayo man qaraa qul huwa Allahu ahad, atakayesoma sura hii Ikhlas alfa marratin, mara 1000, faqad ishtara nafsahu, huwa tayari amekwisha kuikomboa nafsi yake minan nari, kutokana na moto wa jahannam. Akasema kwenye kitabu As-Sunani, maudhu'un, hadithi ya uongo imepachikwa na wajanja wanaotaka kutumia dini ya Mwenyezi Mungu iwapatie maslahi ya kidunia, wakawawekea watu vitu kama hivyo. Watu wanaika tamaa, watu wanakuwa wanaamini, na ndiyo maana ukaona hii ikhlasi hii sana katika mazishi, mara utaona ikhlasi idashara, kwa sababu ziko hadithi kama hizo. Atakayesoma basi inakuwa tena akajikomboa nafsi yake. Na ukisoma wewe ukasema kwamba sababu zake tunamfanyia sadaka mambo fulani, basi na yeye vile vile mnamfanyia kama hayo. Hakuna upuuzi kama huo katika pato la akhira, hakuna. Kuna mambo serious ya kweli kweli mazito.
Uzito wenyewe uko namna hii, wa an laisa lilinsani, na kwamba hana atachopata mwanadamu illa ma saa, isipokuwa ile juhudi yake aliyofanya yeye hapa duniani alipokuwa hai. Hapo ndo pahala ambapo serious sana, hapana mchezo hapo pahala. Hufanyi huna ulicho nacho, umelima utavuna, hukulima huvuni, hata kukusanyikia nani na nani. Mtume wa Mwenyezi Mungu anamwambia mwanawe Fatima, ya Fatima tu imani, mwanangu Fatima, fanya amali kwa upande wako na Mola wako. Fa inni la amliku laki min Allahi shay'a, kwani mimi siwezi kumiliki mimi kwa ajili yako upate kitu kwa Mwenyezi Mungu, siwezi, sina nafasi hiyo. Mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu tu, sina nafasi ya kutumia pawa yangu ya utume mimi, hata kama ninapenda namna gani, sina nafasi ya kusema mwanangu Fatima yule pale nataka aokolewe pale aingie peponi. Siwezi, siwezi nafasi hiyo. Fanya mwenye juhudi yako. Huo ndio ukweli usiofichika, na ukweli huo unatia uchungu sana. Kuna watu unawaudhi sana ukweli huo. Kwa nini hawawezi kuwafanyia mambo watu wao? Kwa nini tasbihi zisimfanyie msaada maiti? Kwa nini Qur'ani isimfikie sababu zake maiti? Ni ukweli ambao unawakasirisha mno, unawatia unapata tabu sana. Tutafanyaje? Kwani ulaini kama huo, wepesi kama huo hatutaki sisi, tunataka sana. Anaweza mtu kujiwekea akiba yake duniani hapa akawaagizia watu, wewe unataka hitima 10, wanao chungu nzima nao mtu ana watoto mtu kuanzia 9, 11 ngapi, anaweza kumwambia wewe nakupa wana hii wajibu wako, nikiondoka duniani mimi hakikisha kwamba peke yako unapata khitma 30 wewe moja, na wewe nakwambia. Lakini upuuzi mtupu, hata akisoma wale hapati kitu bwana, kama kusoma yeye mwenyewe hawezi kupata kitu. Liliopo utlu, soma, na anaambiwa ni mtume wa Mungu. Mwingine itakuwa mimbabi aula, katika mlango unaonekana bora zaidi. Utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, soma wewe ulio hai yale yaliyofunuliwa kwako katika kitabu cha Mola wako, soma. Ni mambo ya ibada, soma. Hukusoma huna chako. Atakuwa mtu masikini aliyekuwa masikini kuliko wote, atakuwa hana hata kisomo cha Qur'ani, hakuondoka na kitu chochote kwenye kifua chake, atakuwa masikini sana kwa hakika, hakuna hivyo wala hivi. Na atakuwa tajiri mno ambaye ameondoka na kifuani amejaza Qur'ani, Qur'ani ambayo hakujaza tu, ameitumia, ameifuata. Nukta nambari 126. Vile vile katika mambo yaliyozuliwa katika suala la mazishi, qira'atul Qur'ani lahu. Arejea tena kusema habari hii tumeizungumza katika darasa iliyopita, ni kisomo cha Qur'ani kwa ajili ya maiti, wa khatmuhu, ukishaisoma ile Qur'ani na kuihitimisha kwake, inda kabrihi, ni kwenye kaburi lake. Hayo mambo sasa. Wakati mtume wa Mungu amekataza kwenda kuisoma Qur'ani kaburini, amekataza mtu kuswali kaburini na kusoma Qur'ani kaburini, akasema majumbani mwenu someni Qur'ani, mswali sunna sana, na msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Kwa nini? Kwa sababu makaburini si pahala pake. Habari hiyo wao wanaisoma Qur'ani, lakini kuihitimisha wanakwenda kuihitimisha pale kaburini kwake mtu, na wakati wa kuhitimisha lazima watasoma Qur'ani, Alif Lam Mim mpaka muflihuna, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, kisha naingia fil kursi, lillahi ma fi samawati, qul huwa Allahu zipo, birabbil falaq zipo, birabbin nas zipo. Ni Qur'ani ile na vile vile, kitu ambacho ni makosa kwenda kufanya kaburini, mtume kakataza. Wao ndio wanasema hasa maiti asomewe Qur'ani na hitima yake ikahitimishiwe kaburini. Uzushi wa jambo hili umetajwa kwenye kitabu Safaru Saadati, safari ya watu wema, jina la kitabu hilo.
Kama atajikwaa mtu siku moja afike pahala aulize madukani, jamani, mnacho hapo Safaru Saada? Atafaidi sana, ni kitabu kizuri. Katika ukurasa wake nambari 57 imeelezwa habari hiyo. Albani amesoma akayaona mle na akayataja hapa kwenye kitabu chake. Vile vile uzushi huo huo umetajwa tena kwenye kitabu Al-Madkhal kwenye juzuu ya kwanza ukurasa kuanzia nambari 266 na vile vile nambari 267. Jambo jingine lililozuliwa katika dini katika mambo ya mazishi, nukta nambari 127, as-subhatu, ni kuamka mapema asubuhi. Tizama, akishakufa mtu ati mtu atajitahidi kwamba aamke mapema, ama swala alfajiri siku zote hana haja nayo. Lakini sasa kuna itikadi ya kuamka mapema sana asubuhi liajili almayiti, kwa ajili ya maiti, si kwa ajili ya ibada yake yeye mwenyewe, ni kwa ajili ya maiti. Akishamka mapema afanye nini? Na maana ya asubhatu liajli almayiti, maana yake wahiya tabkiruhum, na jambo hilo ni kule kuamka kwao mapema watu, ila kabri mayitihim, kuelekea kwenye kaburi la maiti wao. Kumbe mapema ile wameamka watu wanakwenda kaburini, na maiti wenyewe alladhi dafanuhu bil amsi, wamemzika jana. Kwa hivyo siku ya pili yake ile lazima waamke na mapema sana alfajiri uende kule. Hum, wanakwenda wao wafiwa, waqaribuhum, na jamaa zao wa karibu. Utadhania kaburini kuna pikiniki, na huko itabidi wachukue vyakula huko, maana kuna kwenda watakaa muda mrefu kiasi tangu kulipokucha alfajiri. Wao na jamaa zao wa karibu, wa muarifuhum, na wale watu wanaotambua tambua mambo ya dini, wanamtafuta shekhe fulani hivi, mchukueni shekhe fulani kamwiteni, lazima mburure yule, baki yeye ndo mjuzi anakwenda kule, watu wakisoma watasoma yeye, dua ataomba yeye. Uzushi wa jambo hili umetajwa kwenye kitabu Al-Madkhal juzuu ya pili ukurasa nambari 113 na 114, na vile vile katika nambari 2783 imeelezwa habari hiyo. Pia uzushi huu umetajwa kwenye kitabu Islahul Masajid, kuitengeneza misikiti, maana misikiti imeharibiwa sana. Hilo ni jina la kitabu. Akayataja hayo kwenye ukurasa nambari 270 mpaka 271. Kayataja hayo vile vile kwamba kuna watu wanaitakidi kuamka mapema siku ya pili baada ya kumzika mtu wao jana, siku ya pili yake wanaamka mapema alfajiri, wanakwenda kaburini kule. Iko itikadi kwamba watamvua salama, watakaa naye pale, manake kucha, wanasema usiku wa kucha mwaka, yani kama kwamba mgonjwa yuko hospitali kama namna hii. Kwa hivyo hatujui kalalaje jamaa mwenzetu. Alfajiri watamwendea pale kama kwamba kumkagua hali yake. Je, mwenzetu wajionaje? Vipi hali? Imekuwa salama eh? Wamekuja wale kukuuliza kitu? Ukawajibu nini? Hakadha. Vile vile katika nukta nambari 128, furshul bust, ni kutandika mabusati, wa ghairiha, na vitandikwavyo vingine mbali ya mabusati. Hapo inaingia mikeka, wakati mwingine shamba huko makuti na chengine na chengine vinawekwa makozi, hutandikwa mabusati wa ghairiha na vinginevyo, fi turbati, kwenye mchanga, lakini vinawekwa vitu hivyo liman yaati, kwa wale watakaokuja, ila subhati, kwenye ile subuhi ya mapema kwenda makaburini, wa ghairiha, na wengineo.
Wanatandikiwa vitu maalum, panakuwa na hafla kubwa. Akisha kufa mtu kunakuwa na hafla kubwa, mambo mengi. Ina maana watu watakuwa hawamalizi shughuli za mazishi, kwa sababu baada ya huyu ikimalizikia mambo yake, bila shaka wanakwenda kwingine. Ina maana dini itakuwa katika upuuzi kama huo. Siku zote watu wakitoka katika siku ya kwanza yake, ya pili yake tu mapema alfajiri wanakwenda makaburini, na baada ya hivyo siku ya tatu kuna kitu, siku ya 40 kuna kitu, baada ya mwaka mmoja kuna kitu, hakadha. Na wanaokufa siku zote, binadamu anakufa siku zote chungu nzima. Sasa ina maana shughuli itakuwa ni hiyo ya mambo aliyokuwa mtume hakuyafundisha, na bila ya shaka ubaya wa mambo hayo yataachwa ambayo kaja nayo mtume, lazima yataachwa. Nafasi utaipata wapi? Nafasi hiyo ya kuyatekeleza ya mtume utaipata wapi sasa? Na kila siku kuna mambo ambayo mtume hakuyafanya, watu ndio wanashughulikia mambo hayo. Je, ya mtume atafanya wakati gani? Hiyo ndiyo hatari kubwa ya mambo yaliyozuliwa. Ndiyo maana mtume akahamaki sana katika mambo hayo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akataja waziwazi, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Kwa maksudi kabisa imekuja, waambie wa Muhammad wafuasi wako, kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, nifuateni kwa nilokuja nayo, na sio mfanye mambo muitakidi kwa mnafanya kheri wakati kauli ya mtume haipo, kitendo hakipo, hamna chochote. Fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu. Na ikaja katika baadhi ya aya nyingine, wama atakum rasulu fakhudhuhu, na yale aliyokupeni mtume wa Mungu ndio myachukue kwa himma na bidii kubwa. Lakini wama nahakum anhu, yale aliyokataza basi fantahu, yaacheni mara moja. Kwa nini? Mkiyashughulikia ya mtume yatakuwa hayana nafasi, bali ya Mwenyezi Mungu pia yatakuwa hayana nafasi. Saa ngapi wewe utapata nafasi hiyo? Na mambo yamekuzonga na mialiko imekuwa mingi, huku kuna khitma, huku kuna 40, huku kuna hauli. Sasa yale ya mtume sasa utafanya wakati gani? Na hayo yote kwa hakika hayapo katika dini. Huku kuna maiti kafa leo asubuhi, kesho mapema alfajiri itabidi uende kaburini kule kwa ibada maalum. Bila shaka sala ya asubuhi itabidi mtu aiwache, maana yale mambo inakuwa ni muhimu mno kiasi ambacho mtu anaweza kabeba pande katika mtaa, do asiamke, asende kule mavani, do anatafuta ugomvi na familia yake, atatengwa lazima, lazima apigwe pande, aonekane kafiri mkubwa, ya kwamba yeye haijali swala ya alfajiri bila makaburini, do kafiri mkubwa atakuwa. Makaburini kwanza, mapema sana. Habari hii ya kutandika mabusati na vinginevyo kwa ajili ya wale wanaokwenda asubuhi mapema makaburini imetajwa uzushi wake kwenye kitabu Al-Madkhal katika juzuu ya 3 ukurasa nambari 278. La 129, nasbul khayma, vile vile kuchomeka hema ala alqabri, juu ya kaburi. Jengine hilo, wanakwenda kuweka hema kaburini. Kwenye akili za binadamu inakuja kwamba watamsitiri, watamhifadhi na jua na mvua na kila balaa. Wapi? Mji wa akhera, kwa hakika huwezi kufanya kitu kaburini pale ukamsitiri aliyoko ndani kule, huwezi kabisa. Ni ulimwengu mwingine. Kama yeye mwenyewe alijistiri akafanya mambo ya kumpa Mwenyezi Mungu radhi, basi bila shaka atakuta nyumba, atakuta makasri, atakuta mambo makubwa, na mpaka atauliza hasa, kwani la nani jumba lile? Tambo la kwako, la kwako, langu mimi nehe. Liayi amalin amiltuhu, huenda akataka kujua kwa amali gani niliyoifanya mpaka nilipo vile. Ataambiwa, unaikumbuka wewe kazi kwa kuifanya? Si ilikuwa hufiki msikitini alfajiri wewe kwa mtume ila upitie kwanza kwa baba yako kiwete, ukamtie begani, ukampeleke pale? Basi jumba hili ni kwa sababu kazi hiyo. Anapiga kelele mtu katika sakarati mauti, anasema laitahu kana baida, laiti ule msikiti kama ungelikuwa mbali, je, mambo yangelikuwaje? Na ilikuwa ni hapo kwa hapo, Huwa na mdomo, anamchukua baba yake kiwete, anamfikisha msikitini aipate jamaa na Mtume alfajiri. Wakati mwingine anaambiwa jumba jingine lako vile vile ile, anauliza kwa amali gani jamani? Maana nyumba kajenga mwenyewe, kafanya mambo duniani mtu. Anaambia kwako kwa sababu ya amali uliyoifanya. Amali gani hiyo? Anaambia umesahau wewe kwamba siku moja umemkuta maskini ya Mungu anatetemeka katika baridi kali, hana nguo nzito za kujistiri, ukavua koti lako zito baya baya kuukuu, ukamstiri, ukaambia hii jistiri, na wewe mwenyewe ukajitolea baridi kupiga wewe. Basi hili jumba Mwenyezi Mungu ameithamini amali yako kwa kupa hivi. Ndipo anapiga kelele mtu akizimia, akija juu anasema laitahu kana jadidan, ya laiti nguo ile nilompa mtu ingelikuwa mpya mpya. Nimempa kuukuu, nguo imechoka taabani. Hali yenyewe kama hii kajenga mwenyewe mtu majumba bwana alipokuwa duniani. Na wakati mwingine anapiga kelele kwa kuuliza hii nyumba ya mimi nimefanya nini, lakini jamani hebu nijulisheni. Anaambiwa umesahau siku ulommegea kipande cha mkate maskini ya Mungu taabani, siku mbili tatu zimepita hajapata kitu, amekuta njiani amekuomba. Lakini na wewe una mke nyumbani, una watoto, ukaona kwa kutoa wote hautoleki, ukakata kipande ukampa. Hii ndiyo faida ya amali uliyofanya duniani. Anapiga kelele mtu, laitahu kana kamila, ya laiti ule mkate kama ungelikuwa kamili, ya Rabbi, kipande kile nalikuwa hivi, basi bora ungelikuwa kamili, ingelikuwaje? Hayo ndo Mwenyezi Mungu anapoyasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, basi siku ya kuvuna basi toweni katika vitu vile, mpe mtu kitu, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, mpelekea mtu kitu. Tena wakati unapotoa kitu toa kizuri, wala tayammamu alkhabitha, na wala msikusudie kibaya, minhu, katika hivyo mnavyotoa, tunfikuna, ndo mkawa mnawapa watu, hali ya kuwa walastum biakhidhihi, wala nyinyi hamwezi kumpokea vitu hivyo vibaya, illa an tughmidhu fihi, isipokuwa mtapokea kwa kuvifumbia macho. Yaani ndio nakupa kitu gani nacho mtu? Huwezi kumkatalia pale muonia haya, lakini unasema kwamba nikifika nyumbani nitampa mtu mwingine au nitakitupilia mbali, kwa sababu hakikukuridhisha ni kibaya. Kwa hivyo ukitoa, toa kizuri, kwa sababu unayempa ni Mwenyezi Mungu. Anamalizia Mwenyezi Mungu aya kwa kusema wallahu huwa alghaniyu, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, kwa sababu unapotoa unampa yeye, yeye ndiye aliyejifanya muhitaji kwa kukutizama na kukujaribu. Dunia, mapato yake, anasa zake, umeziweka wapi mja wake Mwenyezi Mungu? Umeziweka kwenye moyo au ziko mkononi tu anasa hizo? Sasa nakwambia mimi sihitaji, lakini nakutizama tu. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ni kiasi cha kujaribiwa tu, utizamwe tu kwamba utaweza wewe kutoa, lakini Mwenyezi Mungu anakwambia si chako, wama bikum min ni'matin fa min Allah, lolote mlilonalo katika neema ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huna chako hata kimoja. Sasa amri inakuja kwa aliyekupa, toa, na kajifanya yeye ndiye man dhalladhi yuqridu Allah, nani yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu qardan hasana, kopesho lilokuwa zuri kabisa, bila ya usumbufu, bila ya kumtaabisha, bila ya kumwadhirisha, bila ya kumsumbua. Unampa mtu, yani unampa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyejifanya pale kwamba ndo mhitaji. Akipewa fayudhaifahu lahu, atakiongezea kitu hicho Mwenyezi Mungu adhaafan kathira, kwa nyongeza zilizokuwa nyingi kabisa. Kwa hivyo kuna nasbul khaima, mambo ya kutandika na kuchomeka mahema, ala alqabri, juu ya kaburi. Hao ndo wakosefu, wamekosa kitu, au hilo hema litakuwa temporary, lakini baadaye itabidi pale kibanda au kitu kiitwacho zawia, na kwenda zawiani. Hiyo zawia hiyo ni jengo maalum lilojengwa kwa saruji, kwa konkriti, mzege umemiminwa pale, paa la thamani.
Na hapo kwenye zawia hapo tena, kama mtu alikuwa msomi, vitabu vyake vitatiwa ndani ya zawia hiyo, library itafanywa, lakini iko pale. Haya yote kwa hakika ni katika mambo ambayo Uislamu umeyakataza. Mtume baada ya kuiteka tu Maka ilibidi abakie pale asirejee Madina, kwa sababu ya kutengeneza uchafu mwingi uliokuweko pale waliokuwa nao makafiri. Katika jumla ya machafu ni masanamu yaliyozagaa mji mzima, na katika jumla ya machafu ni makaburi ambayo yameinuka juu, yamejengewa mazawia. Mtume katoa amri ya vunjwe vunjwe yote, yasawazishwe na ardhi. Maana yake makaburi ndiyo shari ya viumbe, wanaabudia badala ya Mwenyezi Mungu baadaye, kama inavyoonekana wanafika watu mpaka kufanya ibada ya tawafu kaburi wazunguka badili ya Al-Kaaba. Na inafika wakati mwingine mpaka kumuomba alilala pale, kumuomba hasa kama ambavyo anavyostahili Mwenyezi Mungu kuomba. Ndio maana Uislamu haukubali jambo la kujenga kwenye kaburi. Uzushi huu wa kujenga hema kwenye kaburi umetajwa minhu kwenye kitabu hicho hicho tulichokiacha nyuma yake, yani Al-Madkhal. Umetaja habari hii vile vile. Nukta nambari 130, albayatu ni kupitisha usiku inda alqabri, kwenye kaburi. Hawajatosheka watu na matanga nyumbani kule, karata katokanana kafanyaje, wake za watu wakaondosha kwa waume zao, wakakaa nao pale, idhara moja kwa moja, fedhea tupu. Hayakutosha yale, bado ni madogo, wanakwenda kupitisha usiku makaburini sasa. Na makaburini ndio makaburini, kichakani kule mwituni. Hapa salimiki pale matangani kwenye majumba, pana mambo makubwa yanafanyika. Sikwambii tena watu wako huko vichakani, watu wamemwagika sasa makaburini, wengine wako mbali kidogo na kiza kabisa, hakuna salama. Na wenye mambo yao hawastahi kaburi la kitu gani, wala hana kitisho chochote mtachokiogopa kabisa. Kwa hivyo wanapitisha watu usiku makaburini, inda alqabri 40 lailatan, kwa muda wa siku 40 watu wanalala makaburini, au akalla, au chini ya 40, au akthara. Na wengine huona hazitoshi hizi, maana mambo yashakolea barabara, wanaongeza kuliko 40, wanapiga 60, miezi miwili kiasili. Na huku akiambiwa mtu kwamba maiti wako ama fulani kamzika babake bwana wewe, fa mchezoni kamzika babake bwana wewe. Hayo kutoka kaburini mtindo mmoja siku 60 tumelala naye hivi bwana, yule ndo mtoto bwana wewe. Halafu wasiosoma wajinga wanaona dah kweli, lakini kafanya ushujaa mkubwa, kalala mwituni na majoka kule. Watu wengine wanatupilia mbali maiti zao, hawana haja nao, wanachukulia kwa maiti katupwa, haikuhusu kitu, hata ukilala naye humnufaishi. Mwenyezi Mungu mja wake anaye mwenyewe. Sasa anamwambia abdi, mja wangu, rajau, wamesharejea makwao waliokuleta hapa, watarakuka, na wamekuacha peke yako, wafiturabi dafanuka, na katika udongo wamekufukia. Walau dhallu ma'aka, hata kama walidumu hapa pamoja na wewe kucha kutwa miezi miwili mwaka mzima na wakae hapa, walau dhallu ma'aka, hata kama walikaa na wewe pamoja, ma nafauka, wasingeweza kukunufaisha. Mwenyezi Mungu anakataa amnufaishi. Walam yabqa laka illa ana, na hakuna aliyebaki sasa kwako isipokuwa ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amutu, na mimi ndo yule ambaye hai uhai wa daima, uhai uliokuwa haukulingana na kiumbe yoyote aliyemuumba yeye, alladhi la yamutu, ambaye hafi milele. Mimi sasa tuonyeshane kazi mimi na wewe. Nilikwambia mambo chungu nzima, ujumbe wangu umekufikia, umejibu kauli mbaya mbaya kuwajibu, na pengine uliua ukawaua watu wa dini, na ukafika mpaka kuwatamkia maneno mabaya mabaya watu wa dini, maana ni watu waliodharaulika. Mwisho mnawaambia kwamba kama mtafumbia macho mambo haya itakuwa hamkuwatendea haki watu. Ala, namna gani bwana? Watu wa dini kama watafumbia macho suala la ukimwi itakuwa hawakuwatendea watu wao wa dini haki. Wafumbie macho vipi?
Na ilhali ya kuwa katika dini kila kitu kiko cheupe cheupe pepepe. Hebu toeni mwanya wa nafasi watu watekeleze amri za Mwenyezi Mungu, muone kama patafanyika tena zinaa. Kila kitu kiko wazi wazi, Mungu amekisema. Alijua kama ni uchafu na alijua Mwenyezi Mungu viumbe aliowaumba watadhurika. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Anajua kwamba ni uchafu na viumbe watadhurika kwa mchezo huo. Basi aliweka mikakati maalum, akaweka na adhabu maalum kwa mtendaji. Huku nasema hivi, halafu mtu akiangalia kioo cha television anaangalia mambo yoyote yenye kuchochea uchafu ule, unapalilia, halafu huku unazungumza maneno mengine, na halafu lawama inakwenda kwa watu wa dini. Iko siku Mwenyezi Mungu atapambana naye kiumbe chake, amwambie abdi, mja wangu leo umefika, umefika. Rajau, wamerejea watu waliokuita hapa, watarakuka, na wamekuacha peke yako, wafiturabi dafanuka, na katika udongo wamekufukia. Walau dhallu maka, na hata kama walidumu pamoja na wewe hapo wakakaa kitako wanakupenda, hawezi kuacha peke yako. Hawayajui ulionayo chini huku huku kuna mambo makubwa. Wao wako juu kule, pengine bukheri, wanakula kahawa kwa kashata tamu sana. Lazima kutakuwa takdumu pale makaburini, lazima watakuwa kimegahalua pale, na huko wanacheka vicheko na mazungumzo kidunia, hawana habari wewe una nini huku chini. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uka walam yabqa laka illa ana, na sasa hakuna kilichobaki upande wako isipokuwa ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amutu. Huko hakutaki mchezo bwana, fidhuli yote mtu alitoa duniani hapa ataikuta tayari, ngojea. Kwa hivyo albayatu inda alqabri ni kupitisha usiku, ikiwa kulala au kwa mazungumzo au kwa dhikri au kusoma Qur'ani. Wanafanya hayo kwenye kaburi 40 lailatan, kwa muda wa siku 40 au akalla au chini ya 40 au akthara au zaidi ya 40. Uzushi wa mambo haya umetajwa kwenye kitabu Jalaul Qulubi, utakasifu wa nyoyo. Kitabu kizuri sana vile vile hicho. Nyoyo zimeota kutu. Ndani ya kitabu mnasafishwa kutu ndani ya nyoyo, machafu yote ya dini yameelezwa mle. Jalaul Qulubi kwenye ukurasa nambari 83 imeelezwa habari hiyo. Katika nukta nambari 131, taabinul mayiti, kuna habari ya uzushi ya uongo ya kupambanuka maiti, ya kutengana maiti. Wanaitakidi watu ziko siku fulani zikifika maiti anatokwa na kiungo fulani, labda chingo yake inatoka, kichwa kitakuwa mbali, mwili utakuwa mbali. Kwa hivyo pale unamuonea huruma sana, wanafanya mambo ambayo sijui faida yake itakuwa ni nini. Wameweka taabini maiti, yani kuwa bain mbali mbali mwili wake. Lailatal arba'ina, ndiyo maana ikawa kuna 40, kuna ibada siku 40 kwa itikadi kwamba maiti anamumunyuka, ananyumburuka, siku ya 40 shingo yake inatoka. Hakuna la ukweli lolote katika habari hiyo. Ikitoka isitoke, madhal kazikwa atamalizika, ardhi itamla. Mwenyezi Mungu anasema qad alimna ma tanqusul ardu minhum, sisi tunajua ni kitu gani imepunguza ardhi katika miili ya wale waliozikwa. Inapunguza ardhi na kula. Wa indana kitabun hafidh, na kwetu sisi kuna kitabu chenye kuhifadhi kila kitu. Usishughulike wewe, Mwenyezi Mungu anaye mja wake, hata kama ataharibika vipi kaburini, anaye, na akimtaka yaumul qiyama atamwambia simama nipate nikulipe, na ardhi itabidi imtoe kiumbe mzima kabisa kama alivyozikwa. Hakuna kitu kilichopungua katika mwili wake, mzima kabisa. Kwa hivyo taabinul mayiti, uzushi mwingine ni kuweka umbalimbali na wa maiti lailatal arba'ina, ule usiku wa kuamkia siku ya 40, au inda mururi kulli sanatin, na wengine wakati wa kupita kila mwaka wanaona kwamba sasa maiti yanafanyika kitu kadhaa kadhaa, kwa ilmu yao wenyewe hiyo waliopewa wahi na shetani.
Almusamma, wengine wametoa jina wakaita kwamba jambo hilo bitidhkari, yani kumbukumbu, kuwakumbuka waliokufa. Kila mwaka ukifika watawakumbuka kwa jambo fulani hivi. Yaani katika Uislamu ni maombolezo na kuushajiisha msiba usiondoke, maisha usisahaulike. Ni kosa kubwa sana kuuhuisha msiba kila mara. Uislamu unataka baada ya siku 3 msiba usahauliwe. Marufuku kuweka mtu msiba baada ya siku 3. Labda mke kwa mume ni miezi 4 na siku 10, lakini mtu mwingine yoyote, baba, mama, kaka, mwana na nani, ni siku 3 mwisho wake. Hakuna ya 40, hakuna ya mwaka mmoja, hakuna mambo hayo, ni kuhuisha msiba. Ukifanya mambo kila mwaka, una maana Mwenyezi Mungu unamtia makosani. Umekasirika, alokufanyia labda ni dhulma, na kwa hivyo kila mwaka wewe unajikumbusha tena huzuni, na itabidi utaje baadhi ya mambo aliyofanya mtu, baadhi ya mambo na picha zake, na kuranda watu mitaani na hivi na hivi na nyimbo na hivi na hivi na visomo mbalimbali, kwa maana ni kujikumbusha huzuni ya mtu ambaye hamkupenda kukuondoleeni Mwenyezi Mungu, lakini kamuondoa. Kwa hivyo nyinyi hamwezi kumsahau, kila mwaka mnafanya huzuni tena. Dhambi kubwa kuweka huzuni kila wakati. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Habari hii ta'binu al-mayyit layla 40 au 'inda mururi kulli sanatin almusamma bi tidhkari, uzushi wa jambo hili umetajwa kwenye kitabu Al-Ibda'u sahifa yake 125. Yote haya Albani ameyaona kwenye vitabu vya wenziwe, si kama ilimjia kwenye akili toka vurumisha tu, na si kama labda anayachukia sana haya mambo ndio ikabidi ayaeleze. Hapana, ameyatizama watu wameandika kabla yake yeye, naye akayataja kwa sahifa na majina ya vitabu. Nukta ya 132 katika jumla ya mambo yaliyozuliwa katika habari ya taazia, hafrul qabri, ni uchimbaji wa kaburi, kabla almauti, kabla ya kifo chake. Mtu anaagizia watu nchimbieni, chimba kabisa, istidadan lahu, kwa ajili ya kujiandaa yeye na mauti hayo. Hilo jambo kwa hakika lina mushkili. Kuchimba kaburi ni mushkili, hairuhusiwi. Mtume hakufanya wala sahaba hakufanya. Kama ingelikuwa kuna ucha Mungu kuchimba kaburi kabisa, angefanya Mtume, na alikuwa keshajijua kwamba sasa tayari wakati ushafika. Maana masahaba wamemuuliza, mata al-ajalu ya Rasulullah? Mtume anajibu, laqad dana al-ajalu warafiqi al-a'la wa sidratil muntaha. Muda kwa hakika ushafika na kwenda karibuni hivi kwenye urafiki mkubwa zaidi ulioko mbinguni, mbali ya huu mlokuwa nao nyinyi pamoja na mimi, na mnafika katika maeneo sasa ya Sidratil Muntaha, mkunazi huo unaomalizikia mambo yote huko mbinguni vile vile. Alitoa kabisa jawabu kutokana na swala alomuuliza. Alikuwa akijua Mtume tayari sasa hivi wakati wote ule mambo yatakuwa tayari, kwa sababu alisema maneno subhanallah, inna lilmauti la sakaratun. Alikuwa akijua Mtume kwa maradhi haya sasa hivi ni sakaratil mauti. Hakuambia watu nchimbieni kaburi langu la mapema. Anasema Albani, undhur almas'ala, angalia kwenye masala nambari 110 ya kitabu chetu hichi kwenye sahifa 160 tulieleza habari hii. Hebu tuangalie kidogo kidogo tu, si pakubwa sana, pafupi tu. Ukurasa nambari 160 kitabu chake hichi. Nambari hiyo 110 ukurasa huo 160 nasema hivi: wala yustahabu, wala haikusuniwa, lirajuli, kwa mtu, an yahfira qabrahu, kuchimbua kaburi lake au kuchimba kaburi lake, kabla an yamuta, kabla ya kufa. Haikusuniwa, si sunna ya Mtume. Asifikirie mtu afanye cha Mungu hapo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, Kwa nini? Kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama lam yaf'al dhalika, hakufanya hayo, na watu wanachukua kigezo kutoka kwake moja kwa moja. Kama jambo litakuwa ni bora, lazima mtume wa Mwenyezi Mungu atalijua na ataonesha mfano wake. Wala ashabuhu, wala hakufanya masahaba wake, wala abdu, na huyo mja. Kwa nini achimbe kabisa kaburi? La yadri, hajui aina ya mutu, wapi hasa takufia, hakuna mtu anajua. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Sasa wewe unachimba kaburi hapa kwenu, kumbe mauti yako pahala gani kabisa? Najuaje pahala gani Mwenyezi Mungu amekuandikia kulala upajui wewe? Utashtukia tu mambo ya ghafla tu. Wa idha kana maqsudu rajul, lakini Albani anasema itapokuwa maksudu ya mtu alistidadu lilmauti, kujiandaa kwa mauti, sio kuchimba kaburi, kujitayarisha kwa mauti. Kwa mfano mtu anaacha mambo machafu sasa, anahisi kwamba sasa ninaelekea kaburi mimi, anaweka mikakati mingine sasa. Kwa mfano mtu anaweka sanda yake kabisa, hiyo mbali kabisa. Unaweza ukajiandaa na mauti kwa kuweka sanda tayari, na unaweza kujiandaa na mauti kwa kuwaita watu wako ukawapa wasia wako, wasia wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi katika mali yangu, thuluthi yangu moja niliyopewa ruhusa kuihusia, basi nahusia hivi na hivi na hivi na hivi, msije mkarithi kwanza ila wasia wangu utekelezwe, halafu mtarithi mali yangu. Hayo kama atayafanya mtu wa kujiandaa na mauti, fahadha yakunu min al-amali salih, hivi kwa hakika itakuwa ni katika tendo jema, lakini sio kuchimba kaburi kabisa. Huwezi kujua utalala wapi wewe. Kadha hivyo hivyo imetajwa fil ikhtiyarati, kwenye kitabu Ikhtiyarati al-Ilmiya ambacho kimeandikwa li Sheikh al-Islam na Sheikh wa Kiislam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na yeye vile vile ameeleza kama hayo. Kwa hivyo nukta 132, hafrul qabri ni kuchimba kaburi, kabla almauti, kabla ya mauti, istidadan lahu, kwa ajili ya kujiweka tayari ya kujitayarisha na jambo hilo. Kwa hakika hilo jambo halisi sunna ya Mtume wala si ucha Mungu. Sasa tutakuja kuingia katika ziyaratul qubur. Hiyo sehemu ya mwisho kabisa Albani ameweka katika jumla ya mambo yaliyozuliwa katika nafasi ya kuzuru makaburi. Tumeshapata nukta 132 katika mambo 241, yamebakia sasa 109 yamebakia sasa. Kwa hivyo nusu yake tumeshakata, sasa tutateremkia chini, lakini inshallah tutakapokuja katika darasa nyingine tutaanza kwenye ziyaratul qubur, tutaanza nukta nambari 133. Leo kwanza na tuache hapo kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم